Biko.
Ikiwa ni dakika 59 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mashariki ya uwanja, inakwenda kupigwa penalty na ule jamaa mwenye jina kama la mnyama ambaye huyo mnyama anashinda kwenye maji kabla hajala majani na ajaliwa na Simba. Penalty inakwenda pale. Imeonekana Mwanza, imeonekana Musoma, hiyo inaelekea Nairobi. Penalty
Karibuni katika draw yetu ya 196 ya mchezo wa Biko.
ndio.
Leo ni Jumadili Jenga na tuna mamilioni yetu wanne. Wa kwanza anapata milioni 10, wa pili anapata milioni 5 na wawili wanapata bodaboda na milioni moja moja.
Ndio. 10, 5 na milioni moja moja.
Lakini kabla tujaendelea, tunaenda kuwakumbuka washindi wetu wa draw iliyopita, yeah,
Walopita. Ya, mimi namkumbuka Bwana Paul Maewa, yeye ni dereva milioni 10, alishinda milioni 10, yeye ni dereva katika ofisi ya waziri mkuu.
ambaye alijishindia milioni 10.
Halafu pia milioni 5 ilikwenda Mbagala kwa Omari Kapungu.
Kapungu. Yes.
Kuna kumbukumbu mama ukakupa moja.
Na mwingine wa bodaboda ambaye alikuwa anaitwa
Martin Mhando, yeye alijishindia milioni 1 pamoja na bodaboda, lakini pia
na mama mwingine walitokea Musoma, nakumbuka kitu kama hiko, alijishindia bodaboda. Basi hao ndio washindi wetu wa draw iliyopita.
ndio
Tunaenda kuchezesha draw ili tujue washindi wetu wa leo wanatokea wapi.
Biko.
Milioni 10 Biko.
milioni 10. Bahati nasibu ambayo inatoa mamilionia wengi na pia anakupa mitaji. Bonyeza button.
Nimeshabonyeza button, namba zinapita kama kawaida Mpoki.
Na hizo namba zinazopita kama unaweka mafuta kwenye kituo cha mafuta ni zenu nyinyi mliocheza. Na aya, bado kidogo ifanane na yangu.
Na mshindi wetu ni huyo hapa.
Hello.
Habari yako?
Salama, mambo.
Safi tu, mimi naitwa Kajala, natokea Biko. Si unaongea na nani na unatokea wapi?
Naongea na Miraji Ajabu.
Unatokea wapi?
Tabata.
Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Miaka 24, najishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Anza kushangilia kabla hujaambiwa neno zuri na Kajala.
Tutauana hivyo.
Anza kushangilia.
Basi katika draw yetu ya Jumadili Jenga ya Biko, wewe ni mshindi wetu wa leo, umejishindia milioni 10 Miraji. Hatari.
Ulijua utani?
Tutauana jamani.
Ndio maana nakwambia hivi, Kajala alikuwa na neno zuri sana kwako. Shangilia baba.
Ulikuwa unafanya biashara ndogo ndogo, biashara gani?
Tunaonyesha mpira tu hapo ya Banda TV.
Nimwambia
Sawa, tutakupigia simu baadaye kuelezea ni jinsi gani utapata cheki yako ya milioni 10 eh?
Ah.
Tutaenda kuchezesha draw tujue mshindi wetu wa bodaboda na milioni 1 anatokea wapi.
Biko.
Milioni 1 Biko.
Milioni 1 na bodaboda. Biko ni bahati nasibu wa Tanzania, anatoa mamilioni ya kila kukicha.
Nimeshabonyeza button, namba zinapita kama kawaida.
Namba hizo zinapita ndio za mshindi ambaye inaosimama ndio yake.
Na mshindi wetu ni huyo hapa.
Ehe.
Habari yako?
Salama za kwako?
Safi tu, mimi naitwa Kajala, natokea Biko. Si unaongea na nani na unatokea wapi?
Mimi naongea Francis, natokea Ndanda, Mtwara.
Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Fanya biashara ndogo ndogo.
Unamjua Kajala?
Na ufahamu yuko kwenye nani?
Mpoki?
Sana.
Sasa anza kushangilia kabla hajakupa neno tamu.
Basi katika draw yetu ya Jumadili Jenga ya Biko, wewe ni mshindi wetu, umejishindia bodaboda na milioni 1.
Nashukuru sana.
Umeona uzuri wa kucheza Biko eh? Haina utani, sisi zawadi tunatoa kweli.
Haya, tutakupigia simu baadaye kuelezea ni jinsi gani utapata bodaboda yako na milioni 1 yako.
Haya, nashukuru sana.
Haya haya.
Haya. Tunaenda kuchezesha draw tujue mshindi wetu wa milioni 5 anatokea wapi.
Tano anatokea wapi?
Biko.
Milioni 5 Biko.
Milioni 5. Hii ndio bahati nasibu ya Watanzania ambayo inatoa mamilionia kila siku. Hizi namba zinazopita hapa ni za mshindi ambaye itakayesimama ndio atakuwa kashinda. Na wewe ndio utamtangaza muda si mrefu.
Na mshindi wetu ni huyo hapa.
Habari.
Salama tu, mimi naitwa Kajala, natokea Biko. Si unaongea na nani na unatokea wapi?
Unaongea na Daniel Ngaira, nipo Njombe.
Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Shughuli zangu za kulima.
Mkulima eh?
Okay. Basi katika draw yetu ya Jumadili Jenga, wewe ni mshindi wetu, umejishindia milioni 5 Bwana Daniel.
Ndio.
Unachezaga Biko?
Ndio.
Ndio maana umeshinda milioni 5. Basi tutakupigia baadaye tujue jinsi gani ya kukupatia cheki yako.
Mimi nakushauri ongezea kwenye mtaji wako wa viazi.
Mimi nakushauri uonge.
Kweli?
Ukionga nionge mimi.
Usionge. Ongeza mtaji.
Haya, tutakupigia simu baadaye kuelezea ni jinsi gani utapata cheki yako ya milioni 5.
Haya, haya, asante.
Haya. Ta.
Ta ta ta, penalty imepaa hiyo.
Tunakuchezesha draw tujue mshindi wetu wa bodaboda na milioni 1 anatokea wapi.
Biko.
Milioni 1 Biko.
Milioni 1 na bodaboda. Biko ni bahati nasibu wa Tanzania, anatoa mamilioni ya kila kukicha.
Nimeshabonyeza button, namba zinapita kama kawaida.
Namba hizo zinapita ndio za mshindi ambaye inaosimama ndo yake.
Na mshindi wetu ni huyu hapa.
Halo.
Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Kajala, natokea Biko. Si naongea na nani na unatokea wapi?
Mahdi Mohamed, ndo natokea Tanga.
Okay. Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Nina miaka 19 na ni mwanafunzi wa sekondari advance.
Basi katika draw yetu ya Jumadili Jenga, wewe ni mshindi wetu, umejishindia bodaboda na milioni 1.
Na milioni 1
Kwa hiyo baadaye tutakupigia simu ni kukuelezea ni jinsi gani utapata bodaboda yako na cheki yako ya milioni 1.
utapata cheki na cheki yako ya milioni 1.
Sawa.
Na hao ndio washindi wetu wa leo wa Jumadili Jenga.
Kuna mtu kaniambia hivi, Biko inachezwa kwa mitandao gani? Hebu mjibu.
Mitandao minne: Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa na Halo Pesa.
Wa kwanza M-Pesa na Hello Pesa. Namba ya kampuni msijisaulishe, kumbukumbu namba.
50 50 50 2456.
Sasa na kuandika neno mshiko, ijue nguvu, Biko hatari.
Biko nje nje ya buku, lakini salama.
Biko kama maji, usipopiga mswaki utanawa, utayaoga, utachania nywele.
Bye.
Ogopa sana mtu mfupi akikwambia nywele zako zinanukia.
Biko mshiko nje nje.